Na mmekuja.
So you mean si tuko na mtoto wako?
Mko na mtoto wangu na mtamtoa.
Mtoto mgani Obeka?
Mko na Joy wangu. Anaitwa Joy.
Uko na by the Oria ndio tumekuwa naye.
Mimi sizai Oria. Ah, hapana, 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 hapana. Mimi sizai Oria. Mbona Dangulo na mtoto wangu anakata.
We usinikaribie, usinikaribie, usinikaribie.
Angalia mtoto wangu ananikata. Nyinyi wenyewe ndio mnajua venye mlifanya mtoto wangu.
Mami usinikaribie. Ona, usijaribu kunikaribia because wewe pia ni kama hatukuelewi.
Mlifanyaje mtoto wangu? Mlifanyaje mtoto wangu? Mlifanyaje mtoto wangu?
Eh?
Mlifanyaje mtoto wangu? Hmm? Mlimfanyaje? Ebu ona, nilimuona kwa show yako.
Mama, sisikize kile unaelezwa.
Alafu wakati mnakuja pia Pastor Matthew pia ametokea. Ebu mniambie vizuri. Mnanigeuka. Kwa nini sasa mpaka sasa hii pia mimi nishakuwa na mashetani after nimewaita. Mmekuja kunisaidia ama mmekuja kuanza kugeuka?
Beka, sioni haja ya sisi kuja huku. Huyu mtu ako pamoja na Pastor Matthew. Mzee Matthew.
Nyinyi ndio mko, nyinyi ndio mko pamoja na Pastor Matthew.
Stop accusing me of things I don't even understand.
Nyinyi ndio mko pamoja na Pastor Matthew. Nyinyi ndio mko pamoja na Pastor Matthew.
Guys, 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 guys. Welcome again, welcome again, welcome again. Yeah, tuko kwa kazi kama kawaida, jinsi na ambavyo huwa tunafanya, si ndio? So subscribe, subscribe, subscribe for more, subscribe for more. Guys, tumeitwa tu emergency, tumeitwa emergency kidogo. As you can see, we are on Thika Road. Yeah, we are on Thika Road. Tumeitwa emergency. Kuna mtu ametuita emergency. Tueleza ya kwamba kuna mzee ametuona na yeye, lakini huyo mzee pia kwa area yake analeta shida. Sasa sijui mzee anataka nini. We are talking about Pastor Matthew. Yeah, we're talking about Pastor Matthew. Pastor Matthew amespotiwa mahali na ameleta shida sana. So we need to be there. Tuone nini inaendelea. Yeah, about the msichana Mwarabu, huyo msichana Mwarabu tuko na yeye na ako safe kwa mikono yetu. Ni tunaangalia jinsi gani tutasaidia ama tutasaidika tuweze kumpata cameraman na bado tuweze kumsaidia huyo msichana. Pia guys, we need your comments, we need your comments, more of your comments sana, because comment zenyu ni muhimu kwetu, si ndio? Yeah, comment zenyu ni muhimu, so we need your comments. Kuna jam huku pia ni kuna jam, kuna jam, kuna jam. So guys, pray for us, pray for us manze, pray for us, pray for us sana. Tuombeeni sana, tuombeeni sana because kazi tunafanya it is very risky. Kazi moja risky sana, alafu pia kupambana na huyu mzee Matthew, it is not an easy task. Yeah, si rahisi sana. So inabidi tung'ang'ane na pia inabidi tutumie akili zaidi. Tukisema tunaenda na kichwa hatuwezi. Yeah, inabidi tutumie akili mingi because that mzee pia anatumia knowledge nyingine yenye iko juu sana, unaona? So we need to, tunahitaji kuwa mbele yake. Akifanya kitu tunahitaji kuwa tunajua ya kwamba yani tunajua tuko, tunaangalia tunajua tuko step mbili mbele yake. Hata si step moja, step mbili, because tukisema step moja, yani anaweza fanya times 3. Unacheki? Eh. So ni tuangalie tuone tunafanya aje ili tumalizane na huyu mzee by the way. Alafu even if ni kuweka kuita watumishi wengine kama Mr. Riaga, yeah, we can join them. At least tuone wametusaidia. Na naomba sana if Riaga unaona hii, if Riaga you are watching this, tunaomba sana, tunaomba sana you join us. Yes, you join us tafadhalini, mtu join kwa hili ama kwa haya, na tunajua mkitujoin tutashinda hii vita. Yeah, na any content creator mwenye ako hapo nje and you know about Pastor Matthew and you know everything about Pastor Matthew, manze tafadhalini tunaomba sana tuungeni mikono, tuungane mikono, tukiungana mikono tunaweza mzee. Hata kama ni kumweka chini. Eh? Naona hata kama ni kumweka chini itabidi, juu it is not easy kudeal na mzee. So wacha tuende huko mahali tunaenda, we don't know the exact place but tunafuata map. Yeah, we are following the map. Tuone tafika huko aje. Alafu pia guys manze, if you have any support pia tunashukuru.
Support yenyu pia muhimu, si ndio? Yeah, because tunatumia mafuta kwa barabara, kusafiri nini, unaona? Yeah, pia your support ni muhimu sana. And any comment, na isikuwe comment ya matusi au vipi?
Kweli kabisa.
Ama Beka unataka kutusiwa?
Mimi sitaki matusi. Natoja ambiwa subscribe.
Si nimeambia oh, yeah, we have Beka. We have Beka show hapo nyuma ya kamera.
Waambiwa subscribe.
You know cameraman wetu alichukuliwa, sasa inabidi sisi wenyewe tukue cameras.
Tuko kwenye harakati ya kutafuta cameraman ama kumrescue.
Inabidi na
Okay, hata the main goal yenye sisi bado tunafuatiliana na Pastor Mathew ni hiyo cameraman.
Hiyo cameraman tungekuwa tumeachana naye kabisa.
Ndio tujue
Alafu guys manze, tukemee huu mzee ba. Huu mzee anasema anataka kunioa. Ananioa aje? How can Pastor Mathew marry me? Ai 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 ai.
kwani Pastor Mathew ni gay?
Guys, manze tuangalieni maneno, msikubali niolewe na Pastor Mathew. Na ni mzee bwana, hata ana adabu. I will marry you. Eh? I'll make sure I marry you. Sasa huyu nashangaa huyu.
Eh? Ndio Pastor Mathew akiangalia hivi anafikiria tu ndoa.
Eh? Anaona kama mimi ni dem. Sasa nisiongee mbaya. Guys, subscribe. Yes, subscribe for more. Bado tuko barabarani. Tuko on Thika Road.
Njiani.
Tuko Thika Road. Najua wengi wenyu mnajua Thika Road.
Yeah, Thika Road inaendanga hivi mpaka huko chini ni wapi?
Sijui ni jam gani huko. Nenda huko Kikuyu. Inaenda Kagio. Hii barabara inaenda straight hadi Kagio. Inaenda Mwea. Mwea si ni huko tu Kagio bado, si ndio? Mwea, Meru. Hii inaweza kupeleka bado.
So watu wenye wanatoka sehemu hizo waambie labda tunakuja kuangalia ukwenyu.
Maybe you are coming at your place. So be ready, be ready, be ready, be ready, be ready, be ready, be ready.
Kae rada. Be alert.
Kaa tayari, kaa tayari. So guys manze, hebu tu nini. Alafu pia guys, kitu naweza sema kitu ingine. Manze hapo nje jo, hapo nje. Kama kuna mtu hapo nje manze ana nini, anataka kazi ya cameraman, mnatuambia tu ama aje? Kama kuna mtu anataka tulipe expensive cameraman per day namlipa ngapi?
Waambie tulipange expensive sana.
Sitaki tuseme wewe ni DM. DM. Cameraman wetu alitekwa nyara na ukuwe ready kutekwa nyara. Na ukuwe ready kuumia.
Fanya kazi ya Mungu. Kama ni muoga muoga.
Kama ni muoga usikuje. Don't come. Don't come kama wewe ni muoga tafadhali. Oh, hapa kumekuwa na guys, hapa mbele kumekuwa na ajali pia manzee, mkiwa na mambo yenyu pia mnatuombea manzee.
So hivyo ndo mambo inaendelea.
Mkiwa kwa mambo, mkiwa mnatuwatch pia mnatuombea kwa sababu ya maajali ajali.
Ndio, keep on driving safely.
Yeah, you can see, unaweza taonesha huko kumekuwa na ajali.
Naona. Ungenipandishia kioo ya nyuma.
A certain ajali. A certain ajali imefanyika huku.
Yeah.
Ajali imefanyika huku guys, very bad.
Ni afisa wewe.
Ajali imefanyika huku very bad. At Thika Road kumekuwa na ajali.
Yeye aliingiwa nyuma.
So guys, kumbe ambulance ilikuwa inakuja hapa.
Kwa hivyo kuna watu na ambao wamepata mashida.
Kuna watu na ambao wameumia na ni kama ni hilo.
Manzee mkitembea,
So kwa everything manze, tuwekeni kwa maombi pia. So guys, subscribe mpaka tufike. Tuko hapa mpaka tufike huko. Ya, tuko hapa mpaka tufike kule pale tunaenda, si ndio?
yeah, tuko njiani, tuko njiani. Njiani, tunataka tuone tunaenda wapi. Tunaelekea sehemu. Where are we headed?
Guys, by the way, mnipatie comments about huyu mzee Mathew. Tufanye aje huyu mzee Mathew?
But then niliona venye nilikuwa nafuatilia comments, niliona kuna watu wanamjua hata kutuliko.
Watu wanamjua. Mzee Mathew anajulikana, so
Ndio. So wanaweza tupe information ambayo inaweza tusaidia.
information ziko, but sasa hazikuji ile design zinaweza tusaidia.
Yeah.
Mtu anakuja anasema huyu Pastor Mathew namjua kutoka kwa Stanley. Anaachia hapo.
Naachia hapo, hapo hajatusaidia.
Huyu Pastor Mathew sijui wewe, kuna msichana alikuwa anaitwa Kate. Alikuwa sijui na mnipatie full information. Mimi ni mgeni kwa Pastor Mathew. Tell me full information about Pastor Mathew and at least inaweza nisaidia hapo mbele, si ndio?
Yeah.
Inaweza nisaidia hapo mbele.
So manze, hebu tuangalie maneno tafadhali. Tuangalie maneno.
Sure.
Tuangalie maneno ni muhimu sana, very important. Important, important. Very, very important. Very, very important.
Yaani leo tumeamua kuwatembeza live bila chenga. Unajua kuna watu hawajaitembea huku. Sasa wanatembea live.
Guys, you can see Nairobi. Nairobi ni mji msafi. Eh?
Hapo ni Lion wenyu ndo anaongea. Lazima muombe Lion. Huyu Dangulo asiolewe bwana. Sasa unajua mimi naogopa juu mzee sana na manipulate watu, anaweza kuoa bwana.
Eh? Ah, mimi. Guys, there is no marriage between me and Mzee Matthew. Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Kama aliweza kumanipulate ule dem.
Hai hai. Hai, mimi hainiwezi.
Ule dem akawa anamcommand.
Unaona hata anachanganyikiwa sasa hiyo dem. Hata pale tumemfungia unaona anakata minyororo.
Kumaanisha kama tungemfungia tungekuwa tunaongea another story, si ndio? Tungekuwa tunaongea another story. The good thing tu ni tuliweza kumfungia. Hiyo ndo kitu ambacho kimetuokolea.
Kweli.
Yeah.
So guys. Wacha tufanye hivi. Acha tukate kamera kidogo, tukifika the place yenye tunaenda we will update you, si ndio?
Ah.
Hatuwezi sema na record barabara mzima, tuta record 2 hours.
Na nani na mbali, tunafuata map.
So guys, man, na ni mbali man tunaenda tunafuata map. So please, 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 please subscribe, subscribe, subscribe. We'll be back in a few.
Subscribe pia kwa Beka Show.
Kwa Beka Show pia hakuna channel mbili.
Goal ni 15K, mwambie goal 15K.
Hiyo ndio ulisema 25.
Target 25.
Ama ulisema ngapi?
Mimi nataka 15K.
Oh, 15K.
Taki mimi.
Sawa, mmesikia guys. We'll be back in a short. Yes, guys, we are back, lakini tumepotea kupotea. Tumepotea kama mara sijui ngapi. Hiyo map inakuonesha aje, Beka?
Sijui inaonyesha bado inaonyesha turn road.
Turudi hivi.
Imesema huko.
Guys, we are still on.
Ndio. Ndio kule.
Tumeingia ndani ya ushago kabisa. Tuko home kwa kina mtu huku.
Yeah.
Tuko home kwa kina mtu. Beka, you can show them. Tuko home kwa kina mtu huku.
Yeah.
We are home, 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 ushago, ushago kwa kina mtu huku.
Let's see how it goes. Ndio.
Sasa guys, huyu mwanamke ametutafuta. Na cheki na ametuambia kwamba ako na kesi na huyo huyo mzee Pastor Matthew. Pastor Matthew anamsumbua. So we need to go there tuone huyu madam.
Ondokeo jamaa anakaa akona ubaya.
We need to go tuone huyu madam. Dada yake ni gani? Unaona? Na huyu Pastor Matthew wanaulizana nini?
Ah. Na nikuulizaje, huyo fan mwenyewe ushaikutana na yeye?
Sijakutana na yeye lakini kulingana na vitu suna wewe mwenyewe unaniambianga if it is to go to help someone tunajitolea, si ndio?
Go. Ah.
Kazi yetu ni kusaidia. Yeah.
That's our goal.
That's our goal. Alafu pia hatujui Pastor Matthew anataka nini kwake. Na bado sisi tunatafuta huyu Pastor Matthew. So tumefika,
Alisema hii junction.
si ndio hii Mama Ngina?
I
Mama Ngina University. Alisema Mama Ngina University. Hebu piga hiyo namba. Piga hiyo namba.
think ni
Mama Ngina University. We are at Mama Ngina University. Guys,
hebu turn nayo tu.
tutani hivi.
Hebu turn nikipiganga simu.
Nini inaonyesha ama mpigie tu.
Acha nipige. Uko kwa njiani?
Mpigie.
Ama uko mahali safe? Unajua tuko.
Nimespark kwa barabara.
Let me try and call bwana.
Nini ama niende pale niko kwa barabara bwana.
Nilikuwa nakwambia uingie juu kwa njiani. Ah, ongea.
Halo.
Hello.
Aya ya, ni kama hata tumefika nje ya kumaandikwa Mama Ngina University.
Ah, sasa unaona mkiwa hapa Mama Ngina University mmekaribia kuja tu ingia na hiyo kona.
Oh, nje imeingia hivi.
Eh,
Oh, ni sawa.
yeah.
Ah, uko tu kwa barabara?
Niko kwa barabara nimevaa trouser ya black na nini jacket ya green.
Oh, jacket ya green.
Eh, na mtoto kwa mgongo.
Aya, ni sawa. Okay, ni sawa.
Mm.
Acha tu tuko kufika.
Haya.
Lakini sasa utatuongeza bado mafuta juu pale tumekuja ni mbali.
Ah, nyi fikeni tu tutajua. Fikeni tu tutajua.
Sawa. Tutajua ni. Kwani hataki kunini? Eh? Hataki.
Sawa sawa. So amesema kwa hizi area. Sasa hapo unataka. Amesema left ama right?
Sasa amesema tutamuona kwa barabara.
Ndio hapa naona kuna ka junction.
Ndio ule pale. Ama si amesema mtoto kwa mgongo.
Yeah.
Kama ni
Anainua mkono.
Ni na amejuaje ni sisi pia?
Paka hapa.
Tupaka hapa.
Ah, paka hapa ndo tuende. Ndo tuende tujue rada ni gani. Tuende tujue rada ni gani.
Hapa kwa manyasi.
Tuende tujue rada ni gani.
So Beka, siuombe kabla tutoke.
Oh God, our Heavenly Father, we come to you to this particular moment. Tazama tunaenda kukarana na mtu na fan ambaye amekuwa akitusupport kwa muda. Katuongoze, kuwa nasi katika hii hali na ambayo tunaenda kukutana nayo. Wacha tukawa msaada kwa maisha yake. Tukitoka mahali huku tuwe successful, tutasema ni asante katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. So utanipandishia hizi vioo?
Tuchukue Biblia.
Nipandishie hizi vioo.
Pandisha vioo.
Pandishia hizi vioo mwanzo. Alafu lock gari. Unajua unaweza toka hapa bila mapepo. Ukaingia na mapepo bwana. You good?
Good to go. Halala. Come.
Yes.
Hi mami. Ni wewe? Sasa ndio sisi hawa mama. Mzuri.
Nimewaona.
So Si, before anything else, si tumwekee mic.
Salama. Hebu mwekee mic.
Sasa tukuwekee mic mami.
Shika hii kwanza. Best park.
So sasa tukuwekee hii kidogo tu, kidogo tu, sijui taiweka. Sasa ile rope. Kidogo tu mami, kiasi tu. Beka unaweza moji nini kidogo.
So hii ndo maire yako. Huko ndo home. Okay.
Sasa venye ni kuzuri mpaka tuko na university.
Ukikuyuni, si ndio? Naona kunakaa poa.
Naona kuna mimea.
So mimi tumekuja hapa kukuona. Tujue tunaweza saidiana wapi. Ndio tumekuwa na mashida shida njiani. Lakini tumefika.
Jason, imefika salama.
Hiyo ndo kazi na ambayo tunasemanga Mungu akitenda we appreciate ama namna gani? Yeah, so Dangulo utafungua kwa maombi kabla tuanze.
Mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Travis.
Oh, Travis. So before anything else, tunasemanga Mungu mbele. Mungu Baba, nakuja mbele zako asubuhi, mchana wa leo kusema ni asante. Mungu Baba, ona tumekutana na dada, tumetoka sehemu za mbali kuona Nairobi mpaka katika kitongoji hichi. Mungu Baba, tunaomba uweze kutuongoza tunapozungumza na mama, tunapojadiliana naye kuhusu mambo na ambayo yanamhusu. Mungu Baba, uwe kipaumbele, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Okay, so mama, mimi ndo Dangulo. Umesema mkivin support. Guys, by that nimekutana na my fan. One of my fan anasema hivyo. So what the issue, ma'am?
Sasa mimi shida iko.
Shida?
Inatokea hivi. Mimi nimekuwa fan wako kwa muda. Na nimekuwa nikikusupport kwa vitu zako miaka mingi sana. Na kitu imekuja, nimekuwa nikiangalia like kama 2 days ago, nikaona mtoto wangu kwa nini yako kwa YouTube. Na huyu mtoto nimemtafuta for 2 months. Na ndio maana niliona mimi ni fan wako, nikaamua nikupigia ukuje uniambie mtoto wangu ako wapi. Juu nilimuona kwa nini yako.
Ngoja kwanza. Beka. Ngoja kwanza, mam. Ngoja, sijakuelewa hapo sasa. Si umesema kwamba umeniambia kwamba umeniita hapa juu ya mtu anaitwa Pastor Matthew. Ati umesema na kuinda. Kwani ilikuwa uongo?
Sasa achana nini hiyo mambo ya Pastor Matthew, amekuwa akiniwinda, lakini nilikuja nikamuona kwa video zako.
Mtoto.
Mtoto wangu.
Sasa mtoto mgani?
Na alikuwa na huyo pastor.
Sio mtoto wako.
Pana, msichana wangu mkubwa sasa ni 2 months. Na nilimuona na Pastor Matthew, na huyo Pastor Matthew ako kwa YouTube yako. Ako kwa YouTube yako Dangulo, nilimuona vizuri.
Sasa mama, tumetoka huko kote juu ya nini? Sasa okay, ni sawa. So si ndio tuko na mtoto wako?
Aliapia aje kwa YouTube yako? Anaapia aje kwa YouTube yako? Kitu ya kwanza anaapia aje kwa YouTube yako? Nilijua nikiwaeleza mtafika. Nilijua nikiwaambia hakuna mtu atafika hapa.
Toto nyamaza.
Nilijua hamtafika na ndio maana niliamua kufanya nini? Kuwekea gari mafuta, nilijua mtakuja. Na mmekuja.
So you mean si tuko na mtoto wako?
Mko na mtoto wangu na mtamtoa.
Mtoto mgani
Mko na Joy wangu. Anaitwa Joy.
Uko na by the way, Oria ndio tumekuwa naye.
Mimi Hapana, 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 hapana. Mimi sizai Oria. Sijazaa Oria. Msichana wangu Joy. Msichana wangu Joy ako form 3. Alipotea nyumbani. Nimebaki na sina amani. Sina amani kama mama. It's either mnipatie mtoto wangu, mnipatie mtoto wangu. But kabla kitu ingine, mnitolee Pastor Matthew mali yako. Mnitolee mimi kabla sukari ipande, mnitolee Pastor Matthew.
Ona, ona Beka, Beka hapa.
Yeah.
Huyu mama ako na mambo yake huyu. Huyu mama ako na mambo yake.
Usiseme niko na mambo yangu. Usiseme niko na mambo yangu.
Huyu mama ako na mambo yake.
Dangulo, usiseme niko na mambo yangu.
Wewe uko na mambo yako.
Unanijua vizuri?
Wewe uko na mambo yako.
Unanijua vizuri? Unanijua vizuri kweli?
Mimi sikujui, ndio nimekuona leo.
Hii. Mshaiona wazimu? Ushaiona wazimu? Nakuuliza, ushaona wazimu? Niko na mambo yangu. Nifungue YouTube nikuonyeshe. Uko ready nifungue YouTube nikuonyeshe msichana wangu?
Yeah, naweza kwambia unionyeshe juu. I don't know. I don't know mambo na
Hata sasa hivi venye tunaongea tayari nishapeleka hiyo nini kwa polisi. Na kama unataka tufikishane hapo, naweza wapigia na uwaone hapa. Unajua kwa area gani? Mko kwangu tayari. Naweza fanya anything. Naweza fanya anything.
Sasa wewe kutuita hapa ilikuwa umepanga.
Nimepanga. Si ati nini?
Okay.
Nimepanga sababu hata venye mnanikujia, Mnasema niko na mambo yangu, mambo yangu gani yenye niko nayo?
Okay. Wewe unasema okay. Ona, mami, hebu tulia, tuliza pressure.
Sitatulia, wewe unaongea vibaya alafu nataka nitulie. Eh? Unaongea vibaya alafu nataka nitulie. Natulia kama nani? Nitulie kama nani?
Pole mami.
Wewe unajua nini maana? Wewe unajua maana ya mtoto wewe?
Ngoja, mimi hata imagine hata akinipiga mimi sitamrushia mkono because mami nakuheshimu.
Hey.
Ona? Nakuheshimu, wewe ni mtu mkubwa. Unaona? Wewe ni kama mama yangu.
Uko na watoto?
nakuheshimu. Nani?
Uko na watoto?
Ya, mimi ni mzazi.
Ndio ungejua ile uchungu yenye napitia saa hii. Unaona kama wewe ni mzazi ungejua ile uchungu yenye mimi napitia. Kama wewe ni mzazi ungejua ile uchungu napitia. Siwezi kuwa mpole.
Okay, ma'am, Nikuulize aje? Sisi wacha nikwambie, sisi mtoto mwenye mimi najua, mtu mwenye mimi naona, msichana mwenye sisi tunajua ni ule Oria. Kama ni ule Oria, Oria ndo tuko na yeye. No, tuko na msichana Oria.
Sio huyo Oria. Sio huyo Oria.
Ama ona.
Alikuja kwa nini alikuwa na huyo Pastor Matthew. Na nikaona kwa show yenyu.
So kama umeona kwa show ndio tuko na watoto.
Show yako.
Tuko na mtoto wako.
Show ni yako.
Okay, sijakataa, ona, sijakataa show ni yangu.
Show ni yako na wewe ndio unajua watu wenye wanaingia kwa show yako. Unajua inategemea na venye unanikujia pia.
Sijakataa show ni yangu.
Juu mnaanza kukua wakali kwangu.
Naona sijakataa show ni yangu mami. We, Beka.
Usipandishe sukari.
Mimi sasa
Usinipandishe sukari. Dangulo, nipatie mtoto wangu. Nipatie mtoto wangu. Nasema nipatie mtoto wangu.
Nani ako na mtoto?
Ndio utanipatia mtoto wangu.
Beka, mimi sielewi huyu wallahi. Mimi sielewi.
Mtanipatia mtoto wangu. Mtanipatia mtoto wangu.
Madhe, tusikize.
Hata usiniite madhi, achana na madhi. Mnipatie mtoto wangu. Mnipe mtoto wangu kabla nikasirike. Mnipe mtoto wangu. Dangulo, utanipatia mtoto wangu. Dangulo, utanipatia mtoto wangu, nilimuona kwa nini yako.
Ona, ona, tafadhali.
Dangulo, utanipatia mtoto wangu, nilimuona kwa show nini, kwa show yako.
Sasa kama ulimuona.
Mimi nasema nilimuona kwa show yako, Dangulo, utanipatia mtoto wangu.
Okay, sasa kama ulimuona, mimi najuaje? Ningejuaje ni mtoto wako? Unaona?
Inakaa ujui uchungu ya mtoto wewe.
Ningejuaje ni mtoto wako?
Nakaa ujui uchungu ya mtoto.
Unaona? Ningejuaje ni mtoto wako?
Utanipatia mtoto wangu.
Okay, ni sawa. Wacha ona.
Utanipatia mtoto wangu.
Beka. Beka. Hebu huyu mami itabidi amekuelewa. Ona, mami, kuja tuongee.
Utanipatia mtoto wangu.
Kuja.
Nakusikia.
Ona, we can help you. Kuja.
Mimi nakusikia hata nikiwa hapa.
Ona, tunaweza kusaidia.
Mimi tayari hata mshapandisha sukari iko juu.
Mom, it is like we can help you. Unaona?
Saidieni penye mnaweza.
Okay.
Atupe majina ya mtoto wake.
Okay, majina ya mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Joy Jerry.
Mimi hata simjui.
Huyo alikuwa anaitwa nani huyo Madam Moria huyo?
Hmm?
Nimesema sio Oria na mshinde mtaji hapa ni Oria.
Ah, sisi okay, sisi kitu tuko tunajua.
Nimesema anaitwa Joy.
Msichana mwenye sisi tumeona ni Oria.
Mwache kushinda mkisema ni Oria.
Unaona?
Muonyeshe picha.
Huyo msichana ako form 3.
Unajua mjini mambo ni mingi. Anaweza kuwa anajifunga hiyo hijab, kumbe ni yeye. Kama uko na picha hebu muonyeshe.
Okay, nini?
Anaweza kuwa ni huyo.
Hata mimi niko na hiyo picha ya Joy.
Nionyeshe picha ya mtoto wako.
Ujiona msichana kama huyu? Ujiona msichana kama huyu? Ujiona msichana kama huyu? Ama ni mimi nilikuwa naona zangu.
Beka nini?
Ujiona msichana kama huyu?
Huyu umemwona mahali kweli? Shika.
Sijamuona.
Ha?
Ujiona msichana kama huyo?
Umeona mahali?
Sura sijaiona. Sura mimi sijaiona. Madam sasa
Beka, hata wewe uko hapo unajificha.
Sasa
Ah, mimi
Unajificha kusema ujiona msichana kama huyu. Sawa, kama mnaona mwezi nisaidia pia mtoke hapa. Hata sitaki mnichukue, sitaki mfanye chochote, muende. Tokeni muende kama mwezi nisikia.
Ni afadhali hivyo basi juu sasa. Sasa wewe mwenyewe
Tokeni muende kama mwezi nipatia. Mnamficha kwa nini?
Ngoja.
Kwa nini mnamficha?
Wait.
Hmm? Mnamficha kwa nini?
Huyu mama hapana, simwamini. Beka hepa. Chunga.
Mkae hapa. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni Pastor Matthew.
Huyu si mzee.
Pastor Matthew.
Ndio huyo Pastor Matthew.
Eh.
Pastor Matthew na msichana wangu.
Huyu ndio msichana wako?
Ndio huyo.
Na sasa umchukue basi.
Umchukue sasa.
Kwa nini inaendelea? Ni story gani inaendelea hapa?
Eh?
Nini inaendelea hapa? Ni mchezo gani mko nayo?
Mmekuwa nao. Kwa nini wakati mmekuja na Pastor Matthew pia akatokea?
Beka, ni mchezo gani iko hapa?
Kwa nini mmekuja na Pastor Matthew pia akatokea?
Huyu ni msichana, si umchukue ndio huyo.
Nauliza kwa nini?
Okay, si ndio mtoto.
Mnakuwa hadi mnakuwa wakali.
Sisi hatutoki huku.
Mnakuwa wakali.
Huku ni kwenyu.
Nauliza mnakuwa wakali kwangu. Wewe mnakuwa mpaka mnakuwa wakali.
Ona mami.
Huyu ni Pastor Matthew.
Ona.
Na sasa hivi venye mmekuja ndio pia Pastor Matthew amekuja venye wakati unaona mmefika akafika.
Beka, chunga, chunga.
Wewe Pastor Matthew.
Mnajuana?
Umetoa wapi mtoto wangu? Umetoa wapi mtoto wangu? Umetoa wapi mtoto wangu? Huyu mtoto wangu nimemtafuta miezi mbili. Miezi mbili nikimtafuta. Ulimpeleka wapi?
Mnajuana? Hawa watu wanajuana,
Mtoto wangu. Mtoto wangu.
Wewe nisikize.
Mtoto wangu hapana. Mtoto wangu.
Nisikize.
Siwezi kusikiza.
Listen to me, ala. Usikii maneno? This is Pastor Matthew talking to you.
Nimesikia ni Pastor Matthew. Mtoto wangu ulimpeleka miezi mbili.
Sawa. So sikiza. Sikiza. Unaona? Sasa nikwambie kitu.
Ai kama mama.
Nisikize. Wewe nisikize. Mimi ni Pastor Matthew. Joy amekuwa hayuko, si ndio?
Miezi mbili.
Yes.
Miezi
Na unafanya nao nini?
Niliona Joy kwa show yao. Sasa ndio nikaamua, na pia nikaona Joy mkiwa na yeye kwa show yao. Ndio nikawapigia, nikawekea gari mafuta, nikasema wafanye nini? Wakuje. Ndio nataka wanipatie mtoto wangu. Alafu kidogo kidogo unaonekana na Joy. Mlikuwa pamoja nyinyi.
Pole.
Mlikuwa pamoja.
Pole.
Mnanipangia nini? Mnanitesea nini? Niko tu na watoto wawili peke yake.
Kusikia pia ni vizuri. Mama, pole sana.
We, mami.
Pole sana. Joy yuko mikononi mwangu.
Mbona ananikata?
Una bahati sana. Wacha nikwambie.
Saidie Bible.
Mbona Joy ananikata?
Usisikize.
Mbona ananikata?
Usisikize.
Mbona mtoto wangu mama?
Si nimekwambia utulie.
Wewe huyu ni mtoto wako mami?
Mbona ananikata?
Si nimekwambia utulie.
Beka, huyu si yule mwenye alikuja akaongea na akaenda.
Mbona ananikata?
Si nimekwambia utulie usaidike.
Mbona Dangulo na mtoto wangu anakataa.
Wewe usinikaribie, usinikaribie.
Angalia mtoto wangu ananikata.
Usinikaribie.
Nyinyi wenyewe ndio mnajua venye mlifanya mtoto wangu.
Mami, usinikaribie. Ona, usijaribu kunikaribia.
Mlifanyaje mtoto wangu? Mlifanyaje mtoto wangu?
Because wewe pia ni kama hatukuelewi.
Mlifanyaje mtoto wangu?
Eh?
Mlifanyaje mtoto wangu? Mlimfanyaje? Ebu nilimuona kwa show yako. Alafu wakati mnakuja pia Pastor Matthew pia ametokea. Ebu mniambie vizuri. Mniambie vizuri.
Sasa nyinyi kama mko pamoja. It is It is you.
Nyinyi ndio mko pamoja nao. Nyinyi ndio mko pamoja.
It is like you are together with Pastor Matthew.
Nyinyi ndio mko pamoja.
Beka, hii ni setup.
Mmekuja na mtoto wangu akatokea.
Setup.
Nyinyi ni akina nani?
Mmekuja na mtoto wangu akatokea.
Hata nakujangalia nataka tuwasaidie. Unakumbuka hata ule mwingine.
Hey.
Kumbe wako pamoja wanatumanipulate. Sio wanatumika vibaya. So huyu madam anaweza kupata si fan.
Mama tulia.
Huyu ni pepo.
Eh?
Pepo.
Shindwe katika jina la Yesu
Mimi si pepo.
Wacheni kutusi watu. Wacheni kutusi watu.
Mtoto wangu. Nimewauliza nyinyi ni wazazi.
Wacheni kutusi watu.
Nimewauliza nyinyi ni wazazi.
Kwa jina la Mungu mwache kutusi watu. Munaita watu pepo. Nyinyi Wakristo wa wapi?
Dangulo, usisikize huyu mtu.
Munatumia Biblia kuita watu pepo.
Unatafuta damu for rituals.
Eh?
Eh?
Hiyo ndio kusema nini?
Anajifanya, si ndio?
Anajifanya huyo.
Hiyo ndio kusema nini?
We msichana, huyu ni mamako. Hujui huyu?
Sasa mmefanya mtoto wenyewe nini?
Nimeonyesha kwa picha nani?
Mmefanya mtoto wenyewe nini nyinyi?
Nimeonyesha kwa picha, nimeonyesha nani?
Unauni nani?
Mmefanya mtoto wenyewe nini nyinyi?
Ngoja kwanza.
Beka, kwa picha nimewaonyesha nani?
Wewe.
Eh?
Huyu ni nani?
Huyu ni Pastor Matthew, huyu ndio aliyenitunza.
Eh?
Huyu ni Pastor
Mtoto nimemuokoa, namleta kwa mamake, namrudisha kwa mamake.
Mtoto wangu Mtoto wangu ananikataa.
Alafu nyinyi mnarukaruka. Mama,
Mtoto wangu ananikataa. Pastor, umefanyia nini mtoto wangu?
Wewe, wewe, wewe.
Pastor, umefanyia nini mtoto wangu? Pastor, umefanyia nini mtoto wangu?
Beka, tunafaa tumalize huyu Pastor Matthew.
Kuelewa kwako Kuelewa kwako iko kiwango gani?
Pastor Matthew, your days are numbered.
Pastor, unanijua?
Nimekuletea mtoto wako.
Pastor Matthew, your days are numbered.
Unanijua kweli? Mimi unanijua kweli?
Your days are numbered, Pastor Matthew.
Wachana kushika hii kitabu. Hii kitabu shikwa na wengi. Hii kitabu shikwa na wengi. Tulia.
Ona ni mtoto wangu. Dangulo, ona mtoto wangu amenikata.
Wewe mami pia usinikaribie, usinikaribie.
Dangulo, ona mtoto wangu amenikataa.
Don't try.
Ona mtoto wangu amenikataa.
Wacha, wacha kudhulumu, wacha kudhulumu, wacha kudhulumu watu wangu na Biblia.
Ona mtoto wangu amenikataa. Ona mtoto wangu amenikataa.
Wacha kudhulumu watu wangu na Biblia.
Dangulo, mimi nawakujia mnisaidie kutrace mtoto wangu, alafu pia nyinyi mmefika hapa mnanigeuka.
Unaenda kwa hawa watu kwa usaidizi.
Mimi niwaekee mpaka mafuta mkuje, alafu mnafika hapa mnageuka.
Okay, niko na swali, niko na swali.
Mnanigeuka.
Niko na swali. Do you know Pastor Matthew?
Mimi simjui, nilimuona kwa nini yenu.
Hii ni uongo Beka. Hii ni uongo.
Nilimuona kwa show.
You are lying. You are lying.
Nilimuona kwa
Umemuona huko na ukamwendea ni kama mtu unamjua.
Nilimuona kwa show na nikaona anaitwa Pastor Matthew. Na hapo ndio niliona mpaka mtoto wangu. Mimi sijui Pastor Matthew.
Stop your allegations. Unatuwekea maneno nzito nzito ya nini?
Sijui Pastor Matthew.
Mama, tumekuwa na wewe.
Mimi sikujui.
Alafu sasa huyu anasema nini?
Dangulo, shida yako ni gani? Dangulo, nitapasua.
Mimi kile nimefanya la kuletea mtoto wako.
Dangulo, mimi nitapasua gari. Nitaipasua.
Gari imeingilia wapi maze?
Siwezi weka. Kwa nini mnanigeuka? Kwa nini sasa mpaka sasa pia mimi nishakuwa na mashetani after nimewaita. Mmekuja kunisaidia ama mmekuja kuanza kugeuka?
Beka, Sioni haja sisi kuja huku. Huyu mtu ako pamoja na Pastor Matthew.
Nyinyi ndio mko pamoja na Pastor Matthew.
Stop accusing me of things I don't even understand.
Nyinyi ndio mko pamoja na Pastor Matthew. Nyinyi ndio mko pamoja na Pastor Matthew. Mtoto wangu sina.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Choma katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna mambo na kuchoma.
Pastor Matthew anafanya nini?
Hutanigusa.
Huyu
Hutanigusa.
Pastor Matthew anakuletea mtoto wako alafu unasema nini?
mtoto wangu ananikataa kwa nini? Mtoto wangu ananikataa kwa nini?
Unauliza nani? Waulize hawa.
Mtoto wangu ananikataa kwa nini?
Waulize hawa.
Hii. Mtoto wangu ananikataa. Ni nini umefanyia mtoto wangu?
Acha kuniguza.
Ni nini umefanyia mtoto wangu?
Kaa kando na mimi.
Umefanyia nini mtoto wangu?
Wewe ni mama gani huna?